Tukubaliane jambo moja. Kama nilivyosema,
Nishikie baba, nimeshika simu.
mtendaji amnyanyasa nani?
Baba, naomba unisaidie.
Hebu naomba mzee hapo kwanza.
Asante ndugu mkuu wa mkoa. Kuna ofisa mtendaji wa kule nani amemlikisha mtu shamba langu na ameandika katika baada ya kufuatilia ameandika mustasari feki, na nimefuatilia, yuko hata ofisa mtendaji wa kata atathibitisha hapo.
Yuko hapa.
Yuko hapo
Afisa mtendaji wa kata yuko wapi? Kata ya mzee.
la Kisongo,
Kata ya Kisongo.
kata Lesera.
Unamfahamu mzee?
Ndio mheshimiwa.
Ni kweli kuna muhtasari wa kugushi ulioandikwa na mtendaji wa mtaa?
Kwa taarifa nilizonazo ndio.
Umethibitisha au?
Huyu mzee aliletwa kwangu na mwenezi wa CCM wa mkoa. Alipokuja na nyaraka zake, kuna mtendaji aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Lesira kati ya mwaka 2004 na kuendelea. Muktasari, yule mtendaji aliandika muktasari ambao ulimsaidia mtu kupata haki mahakamani mwaka 2000 akiwa yeye hajaajiriwa kama mtumishi wa umma.
Yani mtendaji alikuwa hajaajiriwa.
Mtendaji kaajiriwa mwaka 2004. Muktasari alioandika ni wa mwaka 2000 ambao ulienda kutumika mahakamani kama ushahidi.
Kama ushahidi.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo mzee huyu kapoteza haki yake kwa muhtasari wa mtendaji wa kijiji alio backdate.
Ndio mkuu. Ndio. Ndio. Ndio.
Ameajiriwa 2004, kaandika muhtasari wa
2000 kamili.
2000.
Ndio.
Na huo muhtasari ukaleta ushindi na kupola mali ya huyu mzee.
Ndio.
Ehe. Haya, huyo mtendaji yuko wapi?
Aliondolewa na vyeti feki. Yupo kijijini.
Haya, baada ya kujiridhisha kwamba alitengeneza muhtasari feki na kuidanganya mahakama, hatua gani zimechukuliwa?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya hili shauri kuja kwangu, kuna kesi ilikuwa inaendelea mahakamani kati ya Bwana Abel pamoja na mtu anaitwa Nicodemus na Majeje. Nikawaita. Yule Nicodemus akaja na michoro mitatu ya hilo shamba ambayo ni ya miaka tofauti tofauti, na kimsingi mgogoro wao ulianza baada ya huyu mzee kuwa amefanya biashara na mtu anaitwa Nicodemus na Majeje, wakakubaliana ampe ekari 10, na Nicodemus amfidie huyu mzee kwa trekta pamoja na shamba mkoa wa Pwani, lakini na Majeje hakufanya hivyo. Baadaye huyu mzee alikuja akamuuzia bwana mmoja anaitwa Abel. Alipomuuzia Abel, Abel alipokuja akalipwa fidia na umeme wa 400 kV ulipopita akalipwa milioni 91. Yule Nicodemus akarudi sasa mwaka 2001 akaanzisha kesi akiwa na mchoro ambao unaonesha eneo lake ameshachukulia letter of offer na
Yule ambaye hakulipa kama walivyokuwa wamekubaliana kumpelekea huyu mzee aachane naye aende kwa mtu mwingine.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Alafu alivyoona ndio akarudi tena kuonyesha analeta ofa na ndio mmiliki halali wa hilo eneo ambalo huyu mzee ameshachukua pesa kwa huyo mtu mwingine aliyekuwa amelipwa na mradi wa umeme.
Ndio. Ndio. Kwa Abel. Ndio. Ndio.
Nyaya zimegusana.
Lakini jamani, mpigeni makofi mtendaji. Nataka mtendaji angalau anafuatilia mambo ya wananchi, sio mtendaji anasimama hapo unamuuliza swali hajui. Haya, umefikia wapi?
Baada ya hapo nilikutana na mawakili wa pande zote mbili pamoja na mzee na viongozi wa kijiji. Tukaenda tukatembelea eneo. Wale mawakili wa pande zote mbili wakakubaliana kumaliza hili jambo nje ya mahakama. Walivyokuja kuna ekari 10 zikawa zinaonekana zimebakia. Kwa hivyo kwenye zile ekari 10 tukakubaliana kwanza lile eneo la umeme lisihusike katika mgogoro, lakini cha pili kuna eneo ambalo eka moja lilishaendelezwa na mtu amejenga nyumba, aliuziwa na Abel, tukalitoa kwenye mgogoro. Na kuna kwa sababu huyu Abel alikuwa ameuziwa eka 23 na kuna eka nyingine alikuwa amemuuzia dada mmoja anaitwa Helen, na zenyewe tukazitoa kwenye mgogoro. Zile eka zinazobakia, na kwa kuwa maelezo yao ya Abel pamoja na yule Nicodemus yalikuwa yanaonekana kuna haki ya mzee pengine imepinda, kukawa zinabaki eka 10. Kwa hiyo pamoja na wale mawakili tukakubaliana eka 4 zibaki kwa Abeli, 4 zibaki kwa Nicodemus na 2 zibaki kwa mzee kama fidia ya ule usumbufu aliokuwa anaupata kumsaidia Abeli kupata haki yake. Kwa hiyo mawakili wakaomba waende waandike ili wampelekee jaji. Tangu mwezi wa 3 wale mawakili hawakurudi tena na kesi kule ikawa imesizi, haiendelei, ikawa iko dormant.
Wewe umesomea nini?
Mimi nimesomea Human Resource Management.
Na una muda gani kazini?
Mwaka wa 5 mkuu.
Na uko mtendaji wa kata?
Ndio mkuu.
La, si huyu anahamia kwangu na ni msaidizi wangu kuanzia leo. Umepanda cheo, utakuwa ofisi ya mkuu wa mkoa, msaidizi wa mkuu wa mkoa, na utakuwa unashughulikia kitengo kinachohusu migogoro ya wananchi. Haya mzee,
Ndio mkuu.
tunalichukua na huyo atakuwa ofisini kwangu, ataanza kufuatilia. Tuwaite hao mawakili tupate makubaliano ya mwisho na haki yako upate. Sawa?
Asante ndo.
Mungu akubariki sana. Arumeru oye! Jamani, tuombe jambo moja. Kwa muda tulionao ni kwamba hatuwezi kumaliza kila mtu. Na watu wangu wote leo nao nimewashinisha njaa, hawajala. Kwa hiyo tumeshamwelekeza mkuu wa wilaya ahakikisha kwamba anasikiliza na kutatua kero. Lakini la pili, kesho tunamalizia Arumeru. Kesho kutwa tutakuwa Arusha DC, Arusha jiji, pale kwenye uwanja wa Kilombero. Tutakachokifanya kesho kutwa.